Okay, Young Africans wana mpango wa kwenda kuteka pale Malawi. Kwa nini nimekuambia hivyo? Young Africans wametangaza safari kwa wale ambao kusema la ukweli wanataka kuambatana na iko kikosi kuelekea pale Malawi, kitu ambacho kimeanza kupostiwa tangu juzi. Niliona posti ya kwanza ikisema Malawi kunaendeka, ni kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Silver Strikers. Kuna wale ambao wanahitaji kwenda kule, unaambia ni shilingi 200,000 kwenda na kurudi. Malazi na chakula utajitegemea, utahitaji kuwa na passport yellow fever, lakini wakaweka pale lipa namba. Mara zote Young Africans wamekuwa wakiendelea kuonesha wapi ambapo kutakuwa kuna mabasi. Nimeona kuna watu kutokea Mwanjelwa, wao wanasema Malawi kunaendeka, kwa hiyo wa Mwanjelwa pia na wao wako tayari. Nimeona Kasumulu Bora na wao watakuwa wanaenda kule. Nimeona kuna ndugu zangu wa Igawilo nao pia wana mpango wa kwenda Malawi, lakini pia nimeona ndugu zangu wa Makambako wao nao wanaenda Singa Itanji, nao pia wana mpango wa kwenda pamoja na Njombe mjini. Wanachokikwambia Young Africans ni kwamba Malawi kunaendeka, so tunatarajia kuona mabasi mengi sana yatakayoingia Malawi. Unakumbuka mara mwisho Young Africans waliingia Rwanda pale kwa mbwembwe nyingi sana kuonyesha kwamba wao wameamua kufanya kitu ambacho ni cha kitofauti kidogo. So tunasubiri kuona jinsi ambavyo mambo itakavyoenda, lakini kwambia tu Young Africans wameamua kuhakikisha kwamba sasa wanaiteka Malawi na kupeleka burudani isiyokuwa ya kawaida. Unachokihitaji tu ni kusubscribe kwa mimi nitakuwa nakupa taarifa ya kila kinachoendelea. Asante na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata taarifa na mambo yatakuwa yanaenda kama ambavyo yanastahili kwenda, ili tuendelee kukupa taarifa mbalimbali na wewe uendelee kujua mambo kadha kadha yanaendelea katika uga wa kimichezo.